Lakini anafanya urongo, wanazua uongo wazulia maimamu. Hizi ni katika tabia zao. Hata siku za nyuma niliandika kitabu, ilikuwa ni mwaka 2000 na ngapi, na 8 au 7, kitu kama hicho, hoja zenye nguvu katika kuthibitisha kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho. Nikimjibu muibadhi mmoja akiitwa Juma Mazrui kwenye kitabu chake, pia kita hoja zenye nguvu, lakini katika kukanusha, yeye anakanusha kuonekana Allah kwa macho. Nilipomjibu yeye akajibu kwa volume makubwa hivi, akataja mambo mengi mule ndani, lakini mambo ya kiitikadi. Miongoni mwa mambo aliyoyataja akasema kwamba hawa mawahabi itikadi zao kadha wa kadha, akataja mambo ya tajsim, masala tashbihi, akayataja, akawasema vibaya wanawachuoni, na hawa bwana kwa wao hajasalimika mwana wachuoni yoyote, kile mwana wachuoni wao kwao watamsema vibaya, washamsema vibaya Sha'rawi, wamsema vibaya Al-Qaradawi na kadha, lakini wanamsifu Ibn Battah al-Ukbari, akamuelezea. Na huyu Ibn Battah sasa, angalia, anakuja sasa anazua uongo sasa. Na mimi nilimjibu kwenye kitabu Wailul Likulli Afakin Athim, katika uongo aliotaja kwamba huyu Ibn Battah ametaja hadithi katika kitabu chake. Hadithi hii yaonyesha ya kwamba siku ambayo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwenye miqat kwenda kuzungumza na Mola wake, alimkuta Allah jalla wa ala kapanda iko juu ya mti, kavaa suti na viatu vyenye manyoya. Asema hivyo hivyo, si kwa kumzulia. Anasema wakati watu kama kina Ibn Battah al-Ukbari na walio mfano wake wanawaita kuwa ndio ahlu sunna au maimamu ahlu sunna au salafu salih, lakini je, nini itikadi ya Ibn Battah? Ibn Battah huyu ndiye aliyesema Nabii Musa alimkuta mtu juu ya mti kavaa vazi la sufi na viatu, akasema naye, yani yule mtu akasema na Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akasema, ni Mwibrania gani huyu anayesema na mimi? Yule mtu akajibu, mimi ni Mungu. Akaendelea akasema, yani Nabii Musa kamkuta Mwenyezi Mungu juu ya mti kati ya suti na viatu. Jamani, kaandika hivyo eh? Huyu aliyesema haya bado ataendelea kuwa Muislamu licha ya kuwa ni ahli sunna? Basi mwenye kusema maneno hayo kwa mawahabi si mtu wa bid'a, bali ndio ahli sunna na ni imamu miongoni mwa maimamu adhimu wa Kiislamu. Mwisho wa kumnukuu uongo wake. Mnaelewa? Sasa maneno ameandika tena kwa Kiswahili, ameeleza kwa watu wengine kwenye mitandao, katoa vitabu kwamba Imamu Ibn Battah ana kitabu chaitwa Al-Ibana an Usuli Diyana, kitabu cha Ahlus Sunna wal Jamaa. Amemzulia hapo uongo wazi kabisa kwamba eti Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwenye miqati alikutana na mtu yuko juu ya mti mwenyewe amekaa kule, kavaa vazi lake la sufi na viatu. Alipokuwa akimsemesha hakujua kutofautisha baina ya Mungu nani na mwanadamu nani. Aulize, ni Mwebrania gani huyu anayesemesha aliyo juu ya mti? Anasema mimi Mungu. Alafu asema, afafanua kwamba Nabii Musa amemkuta Mungu yuko juu ya mti kati ya suti na viatu. Amzulia al-Imamu Ibn Battah rahimahullahu ta'ala. Mimi nikayanukuu maneno ya Ibn Battah. Ibn Battah katika kitabu chake Al-Ibana ametaja maneno yako wazi, anasema kallama Allahu Musa yawma kallamahu alayhi jubbatu sufin wa kisa'u sufin wa burnus sufin sawa wa na'lani min jiddi himarin ghairi dhakiyin faqal man dha al-ibrani alladhi yukallimuni min ash-shajara qala ana Allah. Allah Ta'ala alimsemesha Musa alayhi salam siku aliyomsemesha na hali ya kuliko juu yake Nabii Musa alayhi salam juba la sufi, shuka ya sufi, kofia ya sufi na viatu vilivyotokana na ngozi ya punda ambayo haikutoharishwa. Akasema Musa alayhi salam, ni Mwibrania gani huyu ananisemesha kutoka kwenye mti? Akasema mimi ni Allah. Sawa. Na Imamu Tirmidhi ameitaja hadithi hii kwa tamko hili, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان على موسى يوم كلمه ربه كساء صوف وجبة صوف. Sawa, mpaka mwisho wa maelezo. Anasema imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, lilikuwa juu ya Musa alayhi salam siku aliyosemeshwa na Mola wake, alikuwa amevaa vazi la sufi, juba la sufi, sawa, na kofia ya sufi na suruali ya sufi, na viatu vyake ni vya ngozi ya punda mfu. Wana alahu min jiddi himarin mayyit. Hivyo hivyo Imam al-Bazzar ikazitaja baadhi ya riwaya zilizokuja hapo. Sasa katika Al-Ibana kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 307 hadithi nambari 2435, na hadithi imepokea Imam Tirmidhi katika Al-Jami hadithi nambari 1838, kaitaja hadithi hiyo. Utakuta maneno yale yale, lakini riwaya ya Tirmidhi pia ina ufafanuzi zaidi. Naam. Kwa hiyo katika riwaya zote hizi ambazo tumezitaja hakuna mahali hapo kwenye maneno hayo ya kikafiri ambayo huyu bwana ameyataja kwamba Imamu Ibn Battah amesema kwamba Nabiullahi Musa alayhi salam siku alikwenda kwenye mikati kwa ajili ya kuzungumza na Mola wake alimkuta Allah yuko juu ya mti. Hakuna maneno haya, si katika vitabu vya Ibn Battah wala katika vitabu vya wanaochuoni wengine kina Tirmidhi, kina Al-Bazzari na wengineo. Hakuna hata mmoja aliyesema maneno haya. Sasa swali, yeye kayatoa wapi? Yani waandika kitabu, mavolume ya vitabu, ujibu hoja fulani za watu fulani, lakini kwa uongo. Maana yake nini? Sasa maneno haya ukitakiwa siku ya kiyama uyalete, umeyatoa wapi? Mambo hayajakwisha. Ibn Battah ashafariki na imamu katika aima wa Ahlusunna, na umeandika maneno yako, umeeleza kwa watu, na umemzulia uongo, na umebainishiwa wazi kwamba hapa umezua uongo wa wazi kabisa, na si hapa tu, sehemu nyingi tu tumezitaja kwamba hapa umezua uongo, hapa umezua uongo, lakini moja ni hili, wawazulia watu uongo. Na suala kwamba Allah amevaa suti liko wapi? Wala Nabii Musa pia haikutajwa. Wacha kuwa Allah akavaa suti, hata huyo Nabii Musa ambaye amekutwa amevaa kisaa ya sufi na shuka ya sufi, haijasema kwamba kavaa suti, lakini kaleta neno suti pale kwamba Nabii Musa kavaa suti. Na mwingine atakuja ataongeza na tai, siku nyingine atakuja mwingine na heti, ili mradi tu kuonyesha kwamba hawa ahlus sunna ni kama mavichaa vichaa hivi machizi, wajisemea tu katika mambo ya dini. Sasa uongo utabaki kuwa ni uongo. Ndio maana kitabu tukakiita wailul likulli afakin athim, ole wake kila mzushi mwenye madhambi, ole wake kila mzushi mwenye madhambi. Kwa nini nasema hivi? Inazungumza ya kwamba ahlul bid'i wal ahwa ala ikhtilafi masharibihim, pamoja na tofauti ya Ya mielekeo yao na vyanzo vyao vya kuchukua maneno, lakini wameafikiana juu ya kuwapiga vita Ahlus Sunnah wal Jamaa na kuwapakazia uongo kwa majina mabaya mabaya, ili waiwache ile itikadi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, itikadi ya masahaba, itikadi ya tabi'in, atba'u tabi'in, itikadi ya salaf salih. Miongoni mwa majina mabaya waliowapa wanawaita almujassima, watu ambao wanampa Allah kiwiliwili. Kwa nini? Kwa sababu wanathibitisha sifa zake subhanahu wa ta'ala kama zilivyokuja kwenye Qur'ani na As-Sunna, na wao wanaona kwamba hilo haliwezekani isipokuwa kwenye mwili. Kuwa Allah ni Samia, itakuwaje Samia? Itakuwaje ni mwenye kusikia? Atakuwa na masikio kama yangu? Ndio akili zao zinavyowatuma. Kwa hiyo wakazipinga sifa za Allah na wakamuita mwenye kuzithibitisha sifa hizo kuwa ni mujassim. Sasa wana shubuhati nyingi wanazozitaja, lakini wewe talibul ilmi as-sunni, dhibiti qawaid ambazo umezisoma kwenye kitabu hiki Al-Qawaid al-Muthla, dhibiti qawaid hizo, na kadhalika jua shubuhati zao na majibu yake sahihi, kwamba hapa katika hoja zao wanasema hivi na kadhalika. Soma yaliyoandikwa na wanawazuoni. Kwa hiyo kitabu hiki ni kama msingi wa kuandaa wewe uweze kuendelea zaidi katika kusoma maneno ya wanawazuoni. Na sisi walillahi alhamdu, ahlus sunnah wal jamaa, tuna hazina kubwa isiyomithilika, kwa sababu tunayo maneno, ukiacha alkitabu wa as-sunna, maneno ya as-salaf yamehifadhiwa vizuri kabisa, na wanawazuoni na maimamu wa madhahib wameandika vitabu, wamezibainisha itikadi na wakanukuu maneno. Kwa mfano kitabu au vitabu kama vikina al-Imamu Abu Uthman as-Sabuni, kabla yake kina Haiya ibn Abi Daud, kabla yake al-Imamu at-Tirmidhi katika jamii yake kuna maneno mingi na sehemu nyingi ameandika maneno kuthibitisha aqida salaf. Al-Imamu al-Muzani, al-Imamu at-Tabari, wote wana vitabu. Sarih as-Sunna Imamu at-Tabari. Al-Imamu al-Lalakai amefanya kazi kubwa katika kuanakili madhhabi ya salaf kwenye kitabu chake Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna. Akwali za salaf zimejaa katika masaili ya i'tiqad kwenye milango mbalimbali. Kwa hiyo tuna hazina kubwa kabisa, na maimamu waliokuja baadaye wakazikusanya akwali hizo, kina Qiwamu Sunna kwenye kitabu chake Al-Hujja fi Bayani al-Mahajja. Lakini pia katika waliofanya walioweka misingi madhubuti, na ndio maana wakawa ana maadui wengi, ni al-Imam al-Jihbidhi, Sheikh al-Islam bila munaza, Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim bin Abd al-Salam Ibn Taymiyyah al-Harrani